Alike Shehe Kundecha, tafadhali karibu kwa maoni.
Dini mbalimbali,
Amani na upendo.
amani na upendo.
Dini mbalimbali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushukuru kwa fursa na nafasi hii. Kama alivyosema mzee wa upako, kikao chetu ni muhimu na nafasi ya viongozi wa dini ni muhimu, isipokuwa yako maeneo machache. Naitwa Sheikh Musa Yusuf Kundecha. Yako maeneo machache ambayo kwa nyakati za nyuma yamekuwa yakileta shida kidogo. Kwa hivyo nafikiri ni uwanja mzuri kwa neno ulilolitaja hapa, ni nukuu baadhi ya maneno machache yaliyotokana na hotuba yako kwamba nyie viongozi wa dini msiwe wahubiri tu wa kuwaelekeza watu na waamini kwa matumaini ya pepo na pengine kuepuka moto. Kupata pepo kunategemea sana namna nzuri uliyoishi hapa duniani, kama ambavyo kuingia motoni kunategemea namna gani uliishi vibaya hapa duniani. Mkuu wa mkoa amesema tuwe chachu ya uchumi wa waumini wetu, kwa sababu upo uwezekano mkubwa mbinyo wa maisha ukamfanya muumini alazimike kukiuka sheria au alazimike kuvunja sheria. Msichana muumini anaweza kufikia hatua ya kuuza mwili wake ni kwa sababu tu ya kushindwa kutimiza mahitaji yake ya maisha ya kila siku, kama ambavyo mtoto wa kiume anaweza kuwa kibaka kwa sababu tu ya kulazimika kujikimu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tukihubiri juu ya uchumi wao, inawezekana tukawaondoa kwenye fikra hizo chafu, kwa sababu wanapata njia ya kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Ila eneo hili tu lisije likahusishwa na yale mambo yalikuwa yakisemwa siku za nyuma kwamba nyie viongozi wa dini msichanganye dini na siasa. Hili linakuwa ni tatizo kidogo. Ni kweli viongozi wa dini wanatakiwa wasichanganye dini na siasa, kwa maana katika majumba yetu ya ibada tusihubiri vyama katika nyumba hizo. Siasa za vyama zisihubiriwe katika nyumba zetu za ibada. Lakini yale yanayohubiriwa na wanasiasa yanayogusa maisha ya waumini wetu, haya ni mambo muhimu ya kufanyia kazi, lakini pia yasitafsiriwe kwamba ni kuchanganya dini na siasa. Hilo ni jambo la msingi. Ningependa niunge mkono maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jamani, tukijitahidi sana kuongeza jitihada zetu kwa waumini wetu, kuwahubiria hasa vijana mambo yanayoweza kuwasaidia katika uchumi wao, ni nafasi nzuri na bora zaidi itakayowafanya waishi kama raia wema na watimize utii wa sheria bila ya shuruti, kwa sababu wanazo njia za kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Nafikiri hilo tukilifanya kwa bidii kubwa, tutakuwa tumempa mchango mkubwa mkuu wa mkoa, lakini pia tutakuwa tumempa mchango mkubwa Mama Samia Suluhu katika kuhakikisha vijana wanatimiza ndoto zao katika njia salama, katika taratibu zile zinazokubalika na sheria. Hilo tu nipenda nichangie katika eneo hili na kushukuru sana.